Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana aliahidi kwamba atakifanya, na kweli inaonekana kabisa kwamba the job is done. It is what it is. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba juzi tu hapa ni kwamba Harmonize bwana aliweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alikuwa aki have good time pamoja na mpenzi wake mpya kabisa ambaye ni bidada anayefahamika kwa jina la Brianna TZ, ambaye ni mwanadada mwenye uraia wa Australia. Sasa Harmonize aliposti kwamba kuna wimbo ambao alikuwa anausikiliza akiwa kwenye gari. Wimbo ule bwana si wimbo mwingine bali ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Mapenzi Gani, moja kati ya ngoma ambazo zimeshawahi kufanya vizuri sana hapo zamani kutoka kwake MB DOG, ambapo Harmonize bwana alidai kwamba ule wimbo ni kwamba mpenzi wake Brianna alikuwa ameupenda sana. Sasa kutokana na hilo basi akaamua kwamba afanye mchakato haraka iwezekanavyo aingie studio na MB DOG kwa ajili ya kufanya remix ya ngoma ile. Hivyo basi alimuomba MB DOG na pia vile vile aliandika ujumbe kwamba kwa mtu yeyote yule ambaye ana mawasiliano na MB DOG basi amtambulishe tu kwamba Harmonize bwana anatamani kufanya remix ya ngoma ya MB DOG pamoja na yeye, yani yeye na MB DOG. So hicho kitu bwana tukaanza kuona kabisa kwamba request ya Harmonize ilianza kuzaa matunda, kwa sababu baadaye dakika chache tu zilizofuata Harmonize akaweka tena ujumbe kupitia Insta story yake akiwa ameweka jina la moja kati ya maproducer wa zamani. Hapa namzungumzia producer P-Funk Majani, ambaye inaonekana kabisa kwamba P-Funk Majani bwana ndiye mtu ambaye alisha kufanyaga kazi na MB DOG enzi hizo. Hivyo basi Harmonize aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kama vile anamshukuru Majani, na watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ombi la Harmonize likawa limepitishwa. Hivyo basi kuna remix inakuja kati yake yeye na MB DOG. Na kweli kabisa, maana leo bwana tumekutana na video kupitia ukurasa wa meneja wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Jembe. Katika ukurasa wa Jembe ni Jembe bwana tumekuta pale katika Insta story akiwa ameposti situation nzima the way ilivyokuwa inaendelea, wakiwa wanakula bata kwenye boti, maana walikodi boti siku hii ya leo, wakaingia baharini kidogo, baada hapo wakaenda visiwa vya Mbudya ku have fun, akiwa Jembe Jembe pamoja na Harmonize pamoja na mpenzi wake Brianna. So wakati wametulia sasa kisiwani, walikuwa wanasikiliza nyimbo, na moja kati ya nyimbo ambazo tumesikia ambazo Harmonize bwana alikuwa ameketi pale na mpenzi wake ni ngoma ambayo ni ya MB DOG ambayo inafahamika kwa jina la Inamana, moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kutrend sana hapo zamani. Na hii ngoma bwana sio ngoma ya MB DOG kama ya MB DOG pure kama ilivyo, hapana. Hii bwana kuna hii ngoma ya Inamana ya MB DOG imeimbwa na Harmonize. Hivyo ndivyo tulivyosikia, na hii inaonyesha kabisa kwamba moja kwa moja wawili hawa bwana tayari wameshafanya mchakato wa remix na ngoma tayari isharekodiwa na kionjo ndo hivyo kimevujishwa leo hii na Harmonize, na hii inaonyesha kabisa kwamba kazi iko tayari, na ni kwa muda mfupi tu ukizingatia kwamba ni juzi kwa mkia jana ndio ilikuwa siku ambayo Harmonize alirequest kwamba anataka kufanya kazi na MB DOG, lakini leo hii tayari Harmonize ameshafanya hivyo. So hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani bwana Harmonize hataki kupoteza muda. Na kwa mujibu wa hii ngoma tulivyoisikia ni kwamba kiitikio kile kimebadilishwa, melody ni ile ile, kiitikio kimebadilishwa, badala ya kuimba Inamana limewekwa jina la mpenzi wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. So Harmonize bwana katika hiyo ngoma badala atumie ile chorus amebadilisha, na humo ndani sasa hivi kuna jina la Brianna ambaye ndo mpenzi wake mpya. Hebu sikiliza kidogo kionjo hiki ndani tuendelee.
Sijui kama nakupenda sana wewe, jinsi ulivyomika tu.
Yeah, so hapo alikuwa anaimba Harmonize Konde Boy katika wimbo huo wa MB DOG, wimbo wa zamani sana, moja kati ya nyimbo ambazo watu wengi sana walizipenda kupitiliza. Hebu endelea kuenjoy kusikiza kidogo kionjo.
Na wewe, I was born Tanzania. My dream was to live and die day. It's not easy for me to live that way. When the boy feed MB DOG, Brianna. I do that for you, promise.
Ya, nadhani umesikia kwamba mwenyewe Harmonize alikuwa anaimba kabisa hapo, anasema kwamba huu wimbo ni wa MB DOG featuring Harmonize, ngoma itakwenda kwa jina la Brianna, lakini melody ambayo imetumika humo ndo hiyo melody ambayo umeisikia. So hii inaonyesha kabisa kwamba bwana, mambo yanazidi kuwa moto,
You mama, nakupenda.
mambo yanazidi kuwa moto. Harmonize Konde Boy bwana anakuja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Brianna akiwa ameshirikiana na MB DOG. So hiyo ndo kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi walikuwa wanasikilizia sasa, na hatujajua kwamba hii ngoma inatoka lini, lakini all in all it is what it is. Very soon nadhani tutaipata hii ngoma kutoka kwake Harmonize direct.
Day I go kiss your name on you.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, watu wameposti kuhusiana na hiyo update pia katika page tofauti tofauti huko mitandaoni, na nataka nikusomea baadhi ya comment kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna comment hapa imeandikwa bwana Mau Gado mtu mbaya. Kuna jamaa hapa anasema bwana dogo anasumbua jamani, anaitwa Chocolate Vivian. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana brother uko vizuri, nawapenda sana. Huyu anaitwa Latifa Said. Mtu mwingine bwana anasema kwa huyu anaitwa Sofia Samuel amesema bwana nakukubali sana bro. Kuna mtu anasema bwana hizi teaser zinapunguza mzuka wa ngoma bwana, nyimbo inatakiwa itoke inakosa sio, inakuwa sio mpya tena. Yani huyu hapa yeye hajapenda issue ya Harmonize kwamba akitaka kutoa ngoma anapenda sana kuwa anazitizi, yani anaziachia watu wanazisikia kidogo, alafu baadaye baada ya muda mfupi ndipo zinaachiwa officially. Sasa hiyo watu wanadai kwamba inapoteza ladha ya ngoma, mwisho wa siku siku ikija kutoka inaonekana sio nyimbo mpya. Mtu mwingine hapa anakwambia bwana, anasema kwamba bwana sana tu lindo sana na sana tu lindo sana, ameandika hivyo, amerudia mara nyingi nyingi. Sasa sijui kama ilikuwa ni kilugha au vipi, lakini kuna mtu mwingine bwana po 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 ngoma ni kali, anaitwa Idrisa 30 30 79. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bahati 222 amesema kwamba mwana anatukomesha sana. Kuna mtu mwingine bwana 20% alivyokataa akaamua kwenda kwa MB DOG. Anawatumia wakongwe na kuwapata kama ngoja tuishie hapo. Kuna jamaa mwingine anasema bwana huyu jamaa kwa nini anakopi nyimbo za watu wa kale, watu waliokuwa na madini ya kufa mtu, wasanii wamwamshie popo. Ameandika hivyo kwamba huyu ameshangaa kwamba kwa nini Harmonize anapenda sana kufanya kazi za sana sana, anapenda sana kurudia ngoma ambazo zilishatokaga huko zamani. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Je, unazungumziaje hii issue ambayo tumetoka kuizungumzia katika video hii ya leo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.